السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى، فإن تقوى الله جل وعلا توجب الخلود في دار النعيم، ومعصيته سبحانه توجب العذاب الأليم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika kufaulu katika ulimwengu huu na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kumo ndani ya kumcha Allah jalla wa ala kwa kule kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ya msingi na ya umuhimu kabisa ambayo tunatakiwa tuyafahamu ni kwamba Mola wetu ametuleta katika ulimwengu huu kwa ajili ya kutujaribu sisi. Kwa sababu hiyo tutaendelea kukutana na fitna mbalimbali zenye kufuatana kwa lengo hilo, ili Allah subhanahu wa ta'ala apambanue kwa waja wake baina as-sadiqin wal-kadhibin, awapambanue waja wake wafahamike wale waliokuwa ni wa kweli na wale ambao ni waongo. Na fitna zinavyokuja sio lazima utahiniwe kwa mambo mabaya, mambo ya shari. Unaweza kutahiniwa kwa mambo ambayo dhahiri yake ni kheri. ولهذا يقول ربنا سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Kila nafsi ni yenye kuonja umauti. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na tunakujaribuni nyinyi kwa shari na kheri, hali ya kuwa ni fitna. Na jambo la fitna lilivyo, Allah subhanahu wa ta'ala amelifanya kuwa au amezifanya fitan kuwa hazifanani. Na ubaya zaidi ni kwamba ile fitna iliyotangulia iliyokukuta haitokuwa kama ile fitna itakayokuja baadaye, bali jambo lake litazidi. Wa hakadha alfitan yuraqiqu ba'dhaha ba'dhan, kwa maana zinafanyiana wepesi. Fitna itakayofuata kwa ule uzito wake, mtu ataona ile iliyotangulia si chochote si lolote. Wa misdaqu dhalik qawlu an-nabii sallallahu alayhi wasallam: فيما رواه الإمام مسلم رحمه الله تعالى. Na ushahidi wa jambo hilo ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma. Katika hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum wa inna ummatakum hadhihi ju'ila 'afiyatuha fi awwaliha wa sayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahu lam yakun nabiyyun qabli, hakika mambo yalivyo hapakuwepo na mtume yoyote kabla yangu, illa kana haqqan alayhi, isipokuwa imekuwa ni haki kwake yeye, an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, kuelekeza umma wake katika khairi ya yale anayoyafahamu kwa wao, wayundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, na kuwatahadharisha wao na shari ya yale ambayo anayajua kwao. Mpaka kufikia kusema alayhi salatu wassalam, wa inna ummatakum hadhihi, na hakika umma wenu huu, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, umma wenu huu umefanywa afya yake, ile uzima wake, ubora wake, fi awwaliha, ile nashati yake ni ule wa mwanzo wake katika umma, hai as-sahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Wa sayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha, na utausibu umma huu, mwisho wa umma huu mitihani, mabalaa mbalimbali na mambo ambayo mtayapinga nyinyi, mtayaona ni mageni, mtayakataa. Watajiu fitna fayuraqiqu ba'dhaha ba'dhan, na zitakuja fitna zitazifanya nyepesi baadhi yake kuzifanya nyepesi nyingine. Qala ahlul ilm rahmatullahi ta'ala alayhim, ay yasiru ba'dhaha raqiqan li'idhami ma ba'daha, zitakuwa baadhi ya fitna ni nyepesi kwa sababu ya ukubwa wa zile zilizofuatia baada yake. Kiasi kwamba mtu ataona kwamba bora ile ya mwanzo, lakini hii itatuangamiza. Ayuha almuslimun, alfitanu kathira, fitna mitihani ya Allah ni mingi, lakini tutaweza kuikusanya yote mitihani yote ambayo inawakumba walimwengu, fitna zote zinazowakumba walimwengu katika dunia hii tuweza kuzikusanya katika aina kuu mbili: imma fitanu shahawat wa imma fitanu shubuhat. Ima itakuwa umepatwa na fitna katika upande wa shahawat, matamanio yako yamekuingiza katika fitna, au katika upande wa shubuhat, umetatizika na baadhi ya mambo ukajikuta umeingia katika fitna. Na kwa hakika kichwa cha fitna za shahawat ni fitna ya kupenda dunia, hubu dunia. Kuipenda dunia ni kichwa cha fitna za matamanio, nako ni kuufanya ulimwengu kuwa ndiyo hamu yako yote, ndiyo shughuli zako zote, ukawa umemili huko katika dunia, ukawa unaipenda dunia kiasi kwamba hata jambo la Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hujali, ukilipoteza kwa ajili ya kuipata dunia yako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kabisa kuwaambia masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, fa wallahi mal faqru akhsha alaykum, na hapa kwa Allah sio ufakiri na uhofia kwenu nyinyi, siogopi nyinyi kuwa maskini, kwa maana mtakufa na umaskini, mtazidiwa na jambo fulani na makafiri. Hapana, mal fakhru akhsha alaykum walakinni akhsha an tubsata alaykum ad-dunya Kama busitat ala man kana qablakum, lakini ninachokiogopa kwenu nyinyi ni kukunjuliwa nyinyi dunia kama ilivyokunjuliwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha watuhlikakum kama ahlakatuhum, mkaanza kushindana kwa ajili ya dunia kama walivyoshindana wao wale wa mwanzo, ikawa ni sababu ya kuangamizieni dunia, ikakuangamizeni nyinyi kama ilivyowaangamiza wao. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu subhanahu wa ta'ala yuhadhiru ibadahu min ad-dunya, anawatahadharisha waja wake na dunia. Wa huwa khaliquha subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiyo aliyeiumba dunia Allah jalla wa ala. Kam marratin yaqulu subhanahu wa ta'ala inma hadhihi alhayatu ad-dunya mata'un wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Mara ngapi anatuambia Mola wetu subhanahu wa ta'ala, hapana vingine, huu uhai wa dunia ni starehe tu, wa innal akhirata hiya darul qarar, na hakika akhira ndiyo sehemu ya kutulizana, ndiyo nyumba ya watu kutulizana. Akhira khairun wa abqa. Wa yaqulu subhanahu wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur, haukuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe tu zenye kughuri. Yaqulu Qatada ibn Da'ama as-Sadusi rahimahullahu ta'ala, hiya mata'un matrukun awshakat wallah an tadhmahilla an ahliha, ni starehe zenye kuachwa, imekaribia wallahi kupotea, kuacha watu wake hiyo dunia. Fakhudhu min hadha almataa, chukueni kutokana na starehe hizi ta'at Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah mastata'tum wala quwwata illa billah, vile mnavyoweza, na hakuna nguvu ya kufanya taa isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndani ya fitna za dunia kunaingia fitna nyingi ambazo zinawapoteza watu, na sallallahu alaihi wassalama, ka fitnatil mal, fitna ya watu kupenda mali, kupitia kwenye mali watu wanaingia katika mitihani mikubwa sana. Fitnatu nisa, fitna ya wanawake, kupitia wanawake watu wanaingia katika mitihani mikubwa sana. Alhasil ni kwamba kupenda dunia ndiyo kichwa cha maovu yote na ni fitna min fitari shahawat. Kadhalika aina nyingine ya fitna kama nilivyotanguliza kusema ni fitna ya ashubuhat, fitna shubuhat, na iliyokuwa ya juu kabisa kubwa katika fitna za shubuhat ni fitnatul a'immati almudhillin, fitna ya maimamu wanawachuoni au watawala wenye kuwapoteza watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyotaja al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika hadithi ya Thauban radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, innama akhafu ala ummati al-a'immata al-mudhillin, hapana vingine, hakuna vingine, nahofia kwa umma wangu mimi maimamu wenye kuwapoteza watu. Yakulu al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, al-a'immatu al-mudhillin al-muradu bihim, maimamu wenye kuwapoteza watu, makusudio ya hao alladhina yaquduna an-nasa bismi ash-shar'i, ambao wanawaongoza watu kwa jina la sheria, wanajifanya wao ndio wenye kuijua dini, wanaifahamu sheria. Walladhina yakhudhuna an-nasa bilqahr, na wengine pia ni wale wenye kuwateza watu nguvu, wanawachukua watu kwa nguvu, wasultan, Na utawala. Kwa hivyo yashmalu alhukam alfasidin walulama almudhillin, inakusanya hii wale watawala waovu wenye kuharibu, pia inayokusanya wanawachuoni wenye kuwapoteza watu. Alladhina yad'una anna ma hum alayhi shar'u Allah, ambao wanadai kwamba yale waliokuwa nayo ndiyo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum ashaddu an-nasi adawatan lahu, na hali ya kuwa wao ni watu wabaya kabisa kwa uadui kwa hiyo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema wengine katika wanawachuoni, al-a'imma al-mudhillun, maimamu wenye kuwapoteza watu, addauna ila al-bid'i wal-fisq wal-fujur, wale wenye kulingania katika mambo ya uzushi na ufasik na mambo ya uovu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu wa Islam, ipo haja ya kuchukua asbab ya kukaa mbali na fitna za ulimwengu, kwa sababu kupitia fitna anaweza mtu kuiacha dini yake, famata kafiran wal'iyadhu billah. Kupitia fitan mtu anaweza kuacha dini yake. Alikuwa ni mtu aliyesimama katika dini ya sawa, lakini zikimchukua fitna utaona ajabu ya maajabu kabisa, na haraka iliyoje mtu anaingia katika fitna. Kwa hiyo kuchukua tahadhari na sababu za kuyaendea yale ambayo yatatuweka mbali na fitna ni jambo kubwa sana, na ndio maana wema waliotangulia minasahabati wa ghairihim, hii ilikuwa ni dabi yao, bali wengine walikuwa wakifanya makusudi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mambo ya fitna ili wajiepushe nayo, wakae mbali nayo. Mnaifahamu hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhuma, namna alivyokithiri kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mambo ya shari, na akatoa sababu ya hilo, kwa maana yasije akanidiriki mimi. Ameuliza na wamefaidika waliokuja baadaye wengi kabisa. Nazungumza hilo Hudhaifa, walikuwa watu wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na khairi, wa kuntu as'aluhu 'ala shar makhafatan an yudrikani. Watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na khairi, mimi nikawa ninamuuliza kuhusiana na shari kwa ajili ya kuogopa isije ikanidiriki mimi. Hii inaonyesha kuwa i'tina, kupatiliza kwa salaf, kuuliza namna ya kujiepusha na fitna kulikuwa kukubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, nimetaja katika hutuba ya kwanza vichwa vya fitna au aina za fitna. Ni fitna za shahawat na fitna za shubuhat. Nikatoa mfano wa fitna ya shahawat na mfano wa fitna ya shubuhat. Sasa kuna haja ya kufahamu pia namna nzuri ya kukaa mbali na fitna hizi, fitna ya ulimwengu, fitna ya dunia, ya kuipenda dunia, ili uweze kukaa mbali nayo. Tukiwa kufahamu ewe Muislamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuleta katika huu ulimwengu kwa muda maalum. Utafika wakati utaondoka katika ulimwengu huu, utakuelekea wewe ni kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atakuuliza Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ufahamu ya kwamba baada ya kujua hilo, basi jalia matendo mema ndiyo andao lako kubwa la kulipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sababu Allah jalla waala anatizama matendo yenu, matendo yenu ndio anayoyatizama Allah subhanahu wa ta'ala, kisha atakwenda kukulipeni nyinyi. Atakayekuta khairi basi damhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, atakayekuta kinyume na hivyo alaumu nafsi yake, hakuna wa kumlaumu, ailaumu nafsi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo werevu katika huu ulimwengu wanajiepusha na fitna ya dunia kwa hayo, kwa kufahamu ya kwamba wao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wao, amewaleta katika ulimwengu huu kwa ajili ya jambo maalum. Huo ndio werevu wa sawasawa. Werevu sio kufungukiwa na dunia, ikawa dunia inakujia wewe ukajifakarisha nayo, ikawa fahari yako yote wewe ni kwa yale uliyopewa katika mali za ulimwengu. Hizo sio tabia za Waislamu, hizo ni tabia za makafiri ambao waliifanya dunia ndiyo makazi yao. Lakini werevu, hizo sio tabia zao. Werevu wameipa nyongo dunia, talaqu dunia wakhafu alfitana, wameipa talaka dunia wakaogopa fitna. Nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayy watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al'a'mali fiha sufuna. Wakaitizama kwa kuitafakari dunia, walipojua kwamba dunia sio makazi kwa watu waliokuwa hai, wakaifanya ni kama mawimbi, mitikisiko ya bahari. Alafu wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna, wakafanya yale matendo yao mema ndiyo majahazi ya kuwapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dunia sio sehemu ya sisi kupumzika na kukaa na kufanya tunayoyataka, ni sehemu ya kukaa na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sifanye dunia ndiyo qarar. Man dha alladhi, ni nani yule ambaye yabni ala mawji albahri dara tilkum ad-dunya fala tattakhidhuha qarara. Ni nani ambaye anaweza kujenga juu ya mawimbi ya bahari nyumba? Tilkum ad-dunya, basi hiyo ndiyo dunia. Fala tattakhidhuha qarara, usiifanye ndiyo makazi yako. Kwa njia pekee ya kujiepusha na fitna hii ya dunia ni kuyafahamu kwa uchache hayo. Ama fitna ya al-aimma al-mudhillin, fitna ya hawa maimamu wenye kupoteza, na hili ni jambo kubwa sana. Wama aktharahum al-yawm, wingi ulioje wa hao aimma al-mudhillin katika siku zetu za leo. Wamekithiri na watakithiri. Njia pekee ambayo naihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu ni kujitahidi kutoa juhudi ya kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuishi tukiusoma Uislamu wetu, kuishi tukitoa juhudi katika kuyafahamu mafundisho ya Mola wetu, kitabu chake subhanahu wa ta'ala, sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam, tena kwa fahamu za masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, ala fahmi salaf as-salih, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hii ndiyo njia pekee, kwa sababu hawa maimamu waovu wanaowapoteza siku zote ni watu wajinga. Hawa maimamu waovu hawa watu wanaowapoteza siku zote ni watu wajinga, na hawa kadhalika wanaonekana ni watu wajuzi wenye ilmu, lakini fil haqiqa ni watu pia wajinga, kwa sababu wanafahamu khilaf alwaqi, isipokuwa walizokuwa nazo wao ni shubuhat, walizokuwa nazo ni shubuhat. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kadhalika ya Abdullah bin Amr bin al-As, hadithi maarufu kwenu nyinyi wanafunzi wenzangu, anasema alayhi salatu wassalam, inna Allah la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas walakin yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nas ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighayri 'ilm fadhallu wa adallu. Kika Allah subhanahu wa ta'ala Hatoinyakua ilmu kwa kuibokora, kwa kuitoa katika nyoyo za watu, kwa maana za maulama. Walakin yaqbidhu alilma biqabdhi alulama, lakini hatainyakua ilmu kwa kuwafisha wanawachuoni. Hata idha lam yubqi aliman, mpaka itafikia wakati hatombakisha mwanawachuoni yoyote. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya viongozi watu wajinga, na wao watauliza fasuilu bila ya haya faaftau bighairi ilm, watatoa fatwa pasi na ilmu, fadhallu wa adallu, watapotea wao na watawapoteza watu. Njia pekee ya kukaa mbali na fitna hizi ni sisi kutoa juhudi kusoma dini ya Allah, lakini pia tufahamu ya kwamba tuna maulama wetu wana nafasi kubwa kwetu sisi. Katika dhimn ya sisi kutoa juhudi kusoma, tufahamu ya kwamba kuna waliotuzidi katika maulama ambao tunatakiwa turejee kwao. Na kurejea kwa maulama ni kwa kila jambo la dini lililokutatiza wewe, sio kwa yale ambayo yamekwenda sawa na matamanio ya nafsi yako. Kuna baadhi ya watu wanaweza kukubali maneno ya mwanawachuoni fulani, anayakubali. Pengine kuna jambo limetokea, mwanawachuoni huyo akazungumza, akatoa maelekezo, anakubali hilo. Lakini kwa mwanawachuoni huyo huyo akija kutoa maelekezo kwenye kadhia nyingine yenye kufanana pengine na lile lile, atakataa, ataanzisha vita kabisa. Tutahadhari na jambo hili. Wanawachuoni ni warithi wa mitume alayhi salatu wassalam, kwa ni watu wa kurejewa. Na wanawachuoni tutawafahamu sisi kupitia wanawachuoni wenzao, namna walivyowasifia, namna walivyohimiza watu warejee kwao. Hili ni jambo la msingi kabisa. Fitna ya maimamu waliopotea hamna dawa zaidi ya kurejea kwa haula ahli ilm alkibar. Akipotea mtu katika zama hizi, miongoni mwa sababu kubwa inakuwa ni hiyo, ameiamini nafsi yake, akajiona ni mjuzi, anajua, kumbe la yaarifu shay'an, kumbe hana anachokijua, hana anachokifahamu katika lile ambalo yeye anadai ilmu kwalo. Kwa ndugu zangu katika imani, fitna hizi mbili ni fitan wallah likulli maftun, ni fitan kwa kila aliyefitiniwa. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yujannibana alfitan ma dhahara minha وما بطن. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.